TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, kama ilivyo kawaida, leo ni siku nyingine tena, kama tulivyokuahidi, tunakuletea vipindi mbalimbali, haswa vipindi vile vyenye kuweza kukusaidia wewe kutokana na changamoto mbalimbali unazokutana nazo. Changamoto tunazungumzia ni changamoto za kiafya. Karibu kwenye kipindi chetu cha Tiba Lishe na Virutubisho. Tulishakuahidi kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi kwamba uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Basi na sisi leo tumeona kwamba tukuletee kipindi ambacho inawezekana kipindi pendwa, kipindi ambacho watu wengi wanavihitaji sana, haswa kina mama pamoja na kina baba. Kipindi gani? Tunataka nikuelezee kwamba usichukulie poa mdalasini, mlonge pamoja na asali. Usichukulie poa kwa sababu miongoni mwa mimea ambayo inatoa msaada mkubwa sana. Tukizungumza hivyo tuna maana moja kwamba watu wanahangaika, yani kina mama, kina dada wanahangaika, kina baba wanahangaika, ili mradi kwamba kuweza kuondoa changamoto ambazo wanazokutana nazo kwenye masuala ya mahusiano ama kwenye swala la ndoa. Wapo ambao wako kwenye ndoa kwa muda mrefu hawapati watoto, lakini pia wapo kwa muda mrefu wapo kwenye ndoa hawana hamu ya tendo la ndoa, na vile vile wapo kwa muda mrefu kwenye ndoa hawana nguvu za kiume. Tumezungumzia watu wa aina tatu. Wa kwanza, wapo wa muda mrefu hawasikii hisia ya tendo la ndoa, inawezekana mwanamama au baba. Lakini vile vile wapo kwenye ndoa muda mrefu hawapati mimba, tumezungumza hapa, lakini inawezekana kwamba hawapati watoto, inawezekana ikawa baba ama mama. Lakini vile vile wapo ambao kwa muda mrefu hawasikii hisia ya tendo la ndoa kwa kina baba pamoja na kina mama. Sasa swala la kutokuwa na nguvu za kiume, hii ni upande wa kina baba, kwa sababu kina baba ndio wenye changamoto hizo. Lakini pia upande wa kina mama wapo nao ambao hawasikii hisia ya tendo la ndoa, na vile vile wako kwa muda mrefu kwenye ndoa zao hawapati mimba. Sasa hili ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi, na haya yote ambayo tumeyazungumza hapo, wapo wanahangaika kwa muda mrefu kwa ajili ya kuweza kuondoa tatizo hilo ama kwa ajili ya kupata suluhu ya hilo tatizo. Lakini bahati mbaya tatizo haliishi ama tatizo linapungua kidogo, baadaye linarudi tena. Na sisi leo tumeona kwamba tukuletee mimea yetu ambayo tunaitumia kila siku, iwe ni chakula chetu, iwe ni product ambayo tunaitumia kila siku, kwa sababu ni tatizo la muda mrefu na linatibika, inawezekana bado linarudi, basi iwe ni moja ya product ambayo unaitumia mara kwa mara mpaka pale ambapo utafanikiwa kile ambacho unachokihitaji. Kwa sababu tukizungumzia mimea hii aina tatu, tukizungumzia mdalasini, tukizungumzia mlonge, lakini pia tukizungumzia na asali, ni mmea ambao unapatikana siku zote na mmea ambayo ipo siku zote. Kwa mfano tukija kuongeza na maziwa, ni vitu ambavyo vinapatikana siku zote. Sasa leo tunataka tuweke vitu vinne. Tunataka tuweke mdalasini, tunataka tuweke majani ya mlonge, tunataka tuweke asali, lakini vile vile tunataka tuweke maziwa. Hivi vitu vyote ambavyo vinaondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili wa mwanadamu. Tunaanzia kwenye upande wa mlonge. Mlonge tunaita miracle tree, ni mti wa maajabu. Na bahati nzuri umeweza kuzungumzwa kwenye vitabu vingi vitakatifu namna ambavyo mlonge unavyoweza kufanya kazi nyingi na namna ambavyo unavyoweza kutibu magonjwa yasiyopungua 300. Miongoni mwa magonjwa ambayo yanaweza kutibu hata magonjwa ya mimea, kwa sababu hata Nabii Musa alipokuwa anakwenda safari yake, aliweza kutumia mlonge kama kutibu maji yale ambayo maji ambayo yaliyotibuka au maji yaliyokuwa na hayako na usalama, lakini yalitumika mlonge kwa ajili ya kutibu maji na watu wakanywa kwa ajili ya kuweza kuendelea na safari zao. Kwa hiyo kumbe mlonge ni mmoja wa mmea ambao wenye maajabu makubwa. Sasa leo tunataka tuchukue kidogo, tuchukue majani kidogo tu ili mradi tuweze kuchanganya na mimea mingine ili iweze kutoa matokeo mazuri. Kwa hiyo tunataka tupate majani ya mlonge tupate kama mkono mmoja, ni kama nusu kilo, lakini vile vile tunataka tupate mdalasini tupate kama robo kilo. Haya majani ya mlonge yatakiwa yasage yawe unga, changanya pamoja na unga wa mdalasini. Kisha utakachokifanya utachukua maziwa lita moja ama nusu lita na asali. Kwa hiyo unachofanya unachemsha maziwa, unachukua mlonge unaweka kwenye yale maziwa ya moto, na kisha utaweka asali kama vijiko viwili. Utatumia wewe mwanamama ama baba, itasaidia sana kuweza kuamsha mwili, lakini vile vile kuweza kuondoa changamoto mbalimbali zinazofanya figisu ushindwe kupata mimba wewe mwanamama, lakini vile vile inaweza kufanya figisu ukapoteza hisia ya tendo la ndoa wewe mama, lakini vile vile kwa yule baba ambaye anapoteza nguvu za kiume. Namna gani unatakiwa ufanye? Aidha unaweza ukafanya ikawa mzito, na haya maziwa sio lazima yawe mepesi, hata kama utachukua yogurt ama utachukua mtindi ni vizuri sana. Labda tutazungumzie yogurt. Chukua yogurt, yale maziwa mazito.
Kisha utachukua kijiko kimoja cha unga wa mlonge na utachukua kijiko kimoja cha unga wa mdalasini, weka kwenye hiyo yogurt, kisha weka vijiko viwili vya asali, changanya mpaka mchanganyiko ukamilike, kisha fanya ndio chakula chako kila siku kabla ya kula kitu chochote, tumia asubuhi na jioni. Zoezi hili lidumu kwa muda wa mwezi mzima ama hata miezi mitatu au miezi minne, utaona maajabu. Kwa sababu gani? Kitu kinachofanya unachukua yale maziwa, yale maziwa yanaongeza kiwango kikubwa cha calcium na madini mengine pamoja na vitamin. Lakini vile vile mlonge una kiwango kikubwa cha nutrition, nayo inasaidia sana kwenda kustimulate mwili, na vile vile tukichukua mdalasini ina kiwango kikubwa cha vitamin B, nayo inaenda kufanya mwili wako ama damu kuweza kufanya mzunguko vizuri kwenye mwili. Kwa hiyo itaondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili, lakini vile vile itaongeza kwa baba, itaongeza kiwango kikubwa cha homoni aina testosterone, itamfanya huyu baba kuwa na nguvu za kutosha, lakini vile vile kuwa na hisia ya tendo la ndoa. Kwa upande wa mama, mama inawezekana kwamba ana shida kwenye upande wa homoni zake ziko imbalance, lakini vile vile inawezekana ana shida kwenye upande wa kizazi chake, inawezekana mirija imeziba. Huu mchanganyiko utasaidia sana kwenda kuzibua mirija ya uzazi, lakini vile vile itaenda kupevusha mayai, hedhi itaenda vizuri, ataondoa maumivu ya hedhi, lakini vile vile itamsaidia sana mayai yake kuweza kukomaa mapema na kuweza kutungishwa mimba kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hii tulizungumzia, na hakika kabisa utakuwa umenielewa vizuri, na kuahidi kwamba utakapotumia kwa kipindi cha miezi mitatu ama mwezi mmoja ama siku 14, maajabu ya mwili wako utaona. Sasa tukueleze, tukuongeze, tunyongeza kwamba haya matatizo, yani hii mchanganyiko tuliokueleza haisaidii kwenye upande wa uzazi peke yake, bali inasaidia hata kwenye magonjwa mbalimbali. Inawezekana ni wewe unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, unasumbuliwa na tatizo la maumivu ya kiuno, una tatizo la maumivu ya mgongo, una tatizo la maumivu ya kifua kinakuwa kizito, ama una tatizo la kupungua kwa kinga za mwili. Mlonge pamoja na mdalasini pamoja na maziwa yale ya yogurt husaidia sana, pamoja na asali kuongeza kiwango kikubwa cha kinga za mwili. Wewe ambaye inawezekana kabisa una changamoto za kutumia dawa lakini bado haujaweza kupata nafuu, aidha kutokana na matatizo yanayokusumbua ama kutokana na uchovu unaopata, basi tumia huu mchanganyiko, utaona maajabu makubwa. Mara nyingi tunakuletea vipindi vyetu ili mradi viwe vina msaada kwako. Hata wewe ambaye inawezekana kabisa uko katika hali mbaya, uko kwenye hali mbaya kiafya yako, changamoto za mwili wako hauko vizuri, au kama una mgonjwa wako yuko kwa muda mrefu, kwa sababu kuna watu hivi sasa wanatumia vidonge za kuongeza kinga, yani za kuongeza maisha. Wale ambao wamepata maambukizi wanatumia hizi dawa kwa kipindi cha miaka 10, miaka inafika mpaka miaka 20 wanatumia hizi dawa. Imefika kipindi miili yao muda wote unakuwa umechoka, mwili unasikia unauma, yani mafua hayaishi. Na kuahidi kitu kimoja, tumia huu mchanganyiko, utarudisha afya yako kama zamani, kwa sababu ukitumia kwa muda mrefu hata ngozi inaondoka ile nuru. Huu mchanganyiko inarudisha nuru kiwango kikubwa mno, kwa sababu tumeweza kuwapatia watu wengi na wengi wamebadilika, na hata wale ambao walishakata tamaa wamesharudisha matumaini. Wewe ambaye inawezekana kabisa hivi sasa unakaribia kukata tamaa na unahisi kwamba muda wako wa kuishi duniani umeisha, hapana. Sisi kazi yetu kubwa kukulingania wewe afya yako, na ili uweze kuwa na afya njema. Hatukuziwi usife, kufa utakufa, na mimi pia nitakufa, na mwingine atakufa, na hata kameramani wangu Hassan Kingo naye anaweza akafa, lakini tunataka tuzungumze unakufa kufaje. Usife kwa kuteseka eti kwa sababu haujakumbushwa. Dhamira yetu kubwa ama dhamira yangu kubwa kukukumbusha wewe ili mradi uwe na afya njema, uondokane na changamoto mbalimbali. Basi nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Kama hujanielewa na una changamoto mbalimbali, changamoto ambazo zinakukatisha tamaa, namba yangu ya simu ni 0745 900 600, na vile vile unaweza kuingia kwenye Instagram andika Mtaalamu Mandai, ama Facebook andika Mtaalamu Mandai. Utaona mafundisho mengi, lakini vile vile kama utanipigia utaniuliza nitakujibu. Na ukiona kwamba unahitaji baadhi ya product ambazo wewe kwako unaona kabisa zitakuwa na msaada mkubwa, bahati nzuri mimi na product ziko nyingi, naandaa product nyingi kwa ajili ya kurekebisha mfumo wa afya kwa ujumla, yani mfumo wako wa mwili. Kwa ukiona una changamoto zozote nitafute tu namba yangu ya simu kama hiyo, nitakusaidia na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nakusihi tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi vipindi vingi vio vinakufikia kwa wakati, lakini vile vile uwe unapata mafundisho mbalimbali, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Kipindi hiki kimenogeshwa sana na mpiga picha wangu si mwingine ni Hassan Kingo, ambaye ni mtaalamu ambaye ameweza kutengeneza kipindi. Nikutakie mtaalamu wangu, mpiga picha wangu mzuri, uwe na afya njema, lakini pia na mtazamaji ambaye unaangalia kipindi hiki uwe na afya njema. Nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye, siku njema.
ITV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.